Sasa leo tunapofanya kumbukizi hii ya miaka 25 pamoja na TFS, tumekuja kuhimiza hilo kwamba kila mmoja apande mti wake hapa na la pili apande nyumbani kule anakoishi. Sawa? Tusherekee miaka 25 ya muasisi wa nchi yetu kwa kupanda miti, kwa kuhimiza utunzaji wa mazingira.
Tunamwenzi baba wa taifa kwa sababu alikuwa mwanamazingira, alisisitiza juu ya umuhimu wa kutunza na kulinda mazingira kwa faida ya kizazi kilichopo na kizazi kinachokuja. Na moja kati ya hotuba ambazo aliwahi kutoa Mwalimu Nyerere, aliwahi kusema kukata miti bila kupanda ni deni haramu, kwa sababu tunawahujumu wale ambao bado hawajazaliwa. Hii ilikuwa ni moja ya sehemu ya kuweka msisitizo juu ya umuhimu wa kupanda miti. Lakini nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tujitahidi kutunza mazingira, tusisubiri mazingira yaharibike ndipo tuanze kuhangaika kuyalinda, kwa sababu gharama ya kurudishia miti ambayo imepotea, yani restoration, ni kubwa kuliko gharama ya kulinda miti ambayo tayari ipo. Kwa maana ya kwamba misitu ikiharibika, tutaingia gharama kubwa sana kwa ajili ya kurudishia ile miti ambayo imepotea. Kwa hiyo ni wito wangu kwa Watanzania wote, tushirikiane kulinda mazingira yetu, tupande miti, tuitunze miti kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia athari zake, athari za mabadiliko ya tabia nchi kama mafuriko, magonjwa, ni rahisi kukabiliana nayo kama tutatunza mazingira yetu.
Tupande miti na tuitunze. Tuachane na ukataji wa miti ovyo. Tuhakikishe miti inatunzwa kwa ajili ya kuweza kutunza mazingira yetu, maana pasipo kutunza mazingira kuna madhara makubwa sana. Hivyo ni rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunaitunza miti iliyopandwa, lakini tunaachana na habari za kukata miti, badala yake tupande miti kwa wingi. Lakini pia ni rai yangu kwa wana Mbeya kuhakikisha kwamba tunafanya matumizi ya nishati safi. Tumeona kwamba miti inatumika sana sana kwenye kuni, inatumika kwenye mkaa, jambo ambalo linapelekea ukataji wa miti sana na kupoteza huu uoto wa asili. Hivyo nawaomba wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi ili kulinda mazingira, kulinda miti yetu.
Leo ni siku ya kuadhimisha miaka 25 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere toka alivyofariki mwaka 1999. Tunaadhimisha siku hii ya leo kwa kupanda miti, kwani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uongozi wake na kupambania taifa letu kupata uhuru alikuwa anahimiza sana tupande miti na tutunze mazingira yetu. Kwa nini alikuwa anahimiza tupande miti na tutunze mazingira? Ili tuepuke magonjwa mbalimbali, tuepuke matatizo mbalimbali yanayoweza kukumba jamii yetu, kwa sababu miti inatupelekea afya nzuri, tunapata hewa nzuri, miti inatupelekea vivuli, miti pia inatusaidia kupata ajira. Tunatunza mazingira yetu ili tupate ajira, tupate afya nzuri, tutunze mazingira na yenyewe atutunze.
Leo tunaadhimisha miaka 25 ya kumbukizi ya mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa, kwa kupanda miti hapa Loleza kwa ajili ya kuendelea kuikijanisha Mbeya yetu.
Tunapofikia miaka ya 25 bila Mwalimu, tunataka tutunze mazingira, tuyapende mazingira yetu, pia tupande miti, tunapokata mti tupande mti.